Yes, mambo vipi mtazamaji, uko poa kabisa? Ni wakati mwingine bora kabisa, niko na wana Simba wenyewe. Kuliani mwangu niko na watoto wa mpira na maendeleo, wekundu wa Kariakoo. Alafu pembeni yangu hapa niko na semaji la kamati ya roho mbaya Al Qaida bin Abbas, na nikwambie tu kwamba nina mengi ya kuchonga nao, na nikwambie tu Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, niko na kipaza kimikono salama, niko na Sara nyuma ya kamera. Usiniache mpaka tamati. Kama ilivyo ada na kawaida, nitaanza kusalimu kulia kuja kushoto. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Felix Sunzu.
Felix Mumba Sunzu.
Yes.
Kutoka wapi?
Kutoka tawi la mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo.
Wekundu wa Kariakoo.
Yes, yes.
Wewe ndio mtu ambaye zinapokuja klipu za Simba akicheza na kuwa jukwani pale mnacheza, mnatumbuiza mwanzo mpaka mwisho. Nataka nikusikie kwanza kauli yako, nini ambacho kinasababisha dakika kwanza mpaka dakika 90 mnachagiza kushangilia?
Kazi yetu ni moja tu. Kazi yetu ni kuwasapoti wachezaji. Kazi yetu ipo kwa ajili ya wananchi wote wanaoangalia mpira.
Ndio.
Mpira huwa kuna mashabiki na kuna wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wanahitaji mtu wa 12 ambao ndo sisi hapa. Sisi tumejitolea kama mtu wa 12 ambao tutacheza mwanzo mwisho dakika 120 bila kuzima ngoma. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona tunacheza mwanzo mwisho. Tuwe tumesale, tuwe tumefungwa, tuwe tumeshinda. Sisi kwetu ni kucheza tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo azima yetu ni kusapoti wachezaji na sio kuwatukana au sio kuwakejeli. Wachezaji ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo utakapowapa hope wanakuwa na deni na sisi. Kwa hiyo ile deni inabidi hata kama mmeshatanguliwa wanatamani warudishe ili waongeze. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu tunayechagiza kwa ajili ya ushindi.
Wamepitia matukio mengi sana, ni kila siku uko uwanjani, furaha, huzuni, kukerwa, kila kitu. Simba anakwenda kucheza tarehe 20 dhidi ya National Ahly kutoka nchini Misri. Wewe kesho ni siku ambayo Simba anakwenda kuanzisha bonanza lake. Sawa eh? Nataka kusikia maneno kutoka kwako. Leo mpo hapa katika tukio bora kabisa, tukio zuri kabisa la kuanzisha safari hii ya hamasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya National Ahly.
Yes, nasemaje? Kesho tunaenda kufungua mashindano ya bonanza ya matawi ya Simba.
Ndio. Ndio.
Ikiwepo wekundu wa Kariakoo ambao tutakuwa na timu ambayo itakuwa inawakilishwa na sisi wekundu wa Kariakoo. Tutacheza na Simba Asili. Kwa hiyo tutacheza na Simba Asili, nawaambia mpira huwa hauchezi mdomoni, mpira unachezwa kwenye pitch. Kwa hiyo tukutane Koko, twende tukacheze mpira kwenye pitch.
Na mna imani mtachukua?
Tutachukua kwa sababu na imani wachezaji ndio sisi hapa, na tuna uwezo wa kucheza mpira na vile vile tuna uwezo wa kucheza ngoma. Kwa hiyo tutacheza mpira na ngoma vile vile dakika 120, kwa sababu dakika 90 ni mpira. Zile dakika zilizobaki 30 tutacheza ngoma.
Mtacheza ngoma.
Yes.
Al Ahly vipi? Anakufa afi?
Al Ahly hapa huwa hatoki kwa Mkapa. Yaani kwa Mkapa hatoki, na maana kwamba anafungwa, lazima tushinde. Japo mechi ni ngumu. Al Ahly ni timu kubwa ambayo inacheza huko Egypt, ambako huko huwa wanacheza na Bayern Munich. Lakini mtu anaposikia Simba anacheza na Al Ahly, anataka aione Simba gani hiyo. Kumbe Simba imetoka Afrika Mashariki. Ni kitu cha kujivunia sana, na mimi najivunia Simba kwa sababu sijapotea kuwa shabiki wa Simba. Kwa hiyo Al Ahly kuja kwetu Tanzania tu ni furaha tosha. Umeona? Mpira unachezwa kwenye pichi, sio kwenye kuongea ongea. Kuna ndugu zetu wanaongea sana, mpira hauchezwi kwenye kuongea. Mpira unachezwa kwenye pichi. Kwa hiyo Al Ahly anajua kabisa naenda kucheza na timu kubwa katika Afrika, Simba Sports Club. Simba Sports Club ina mashabiki wenye vibe kama wa mashabiki wa Al Ahly. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mpinzani ambaye anajua na sisi tunajua. Kwa hiyo tunachoangalia ni mpira dakika 90.
Nikushukuru sana Mr. Felix.
Yes, nashukuru na wewe.
Bana, huyu alikuwa ni Mr. Felix kutoka Mpira na Maendeleo. Sasa nakwenda kuzungumza na semaji la kamati ya roho mbaya Al-Qaida bin Abbas. Ana yapi Al-Qaida bin Abbas? Mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema, namshukuru Allah, sijui Niko poa kabisa.
Uko poa? Mambo yanakwenda?
Mambo bolo bolo, mambo nganganga.
Una salamu gani kutoka kamati ya roho mbaya?
Kamati ya roho mbaya ni noma sana, na sio sisi, ni pesa.
Ndio.
Tayari tumeshaingia katika mashindano ya Bonanza ambayo ni kesho tu tunaenda kukutana na tuliyepangwa ambaye tayari kaishatoka mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama kamati ya roho mbaya tuna focus kuhakikisha tunakutana katika fainali.
Wewe ni kapteni wa kamati ya Rombana kwenda kucheza dhidi ya Karume Unstoppable.
Naam.
Niambie kwanza mategemeo yenu ni yapi? Niliona ama na mimi nilikuwepo moja kati ya mchezaji ambaye tulicheza kule mkoani Tanga katika mchezo wa kirafiki dhidi ya watani wenu wekundu wa Terminal. Matokeo ambayo mliyapata kule ni ya kuridhisha. Bonanza ya kesho ni vipi?
Bonanza la kesho itakuwa ni nzuri la kuvutia kwa sababu watu wa Karume walivyosikia tu kwa mipango la kamati ya roho mbaya wakasema mama tumekufa, hofu imewatanda.
Hofu.
Kwa nini hawatamani kukutana kamati ya roho mbaya? Kamati ya roho mbaya ni ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi kama kamati ya roho mbaya hatuhitaji kuaga mashindano mapema.
Ndio.
Salamu zetu sisi ni fainali. Tukitoka sisi mapema basi mpira umeisha.
Mkitoka nyie kwamba ligi itapwaya.
Mpira umeisha. Na hii yani itakuwa imefanyaje, yani utamu radha imefanyaje, imemalizika.
Imemalizika.
Kwa hiyo matumaini yetu sisi kama kamati ya roho mbaya ni kuhakikisha tunaingia fainali na kikombe tunakichukua. Msimu ulioisha tulijua ni masiara masiara, tukaweka masiara ndani ya uwanja. Hatimaye leo hii watu wanatangazwa, wanasema mabingwa watetezi wameingia Kitonga, na sisi kama kamati ya roho mbaya tunataka tuende tukawafundishe. Tukitoka hapo tunakutana nao wao au mabingwa watetezi. Salamu zetu kwao ni kwamba kilio kilichomponza nyoka ni ile sauti yake ikafanyaje, ikamtoa pangoni, kwa kisha fanyaje, anategwa katika mtego huo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama kamati ya roho mbaya, sisi kamati ya roho mbaya, sio sisi kama kamati ya roho mbaya, sisi kamati ya roho mbaya, aje yote, aje nyundo anakufa, aje kipawa anakufa, aje tawi lolote unalojua wewe, sisi tunahakikisha tunabamiza kabisa.
Ndio. Au sio? Nataka nisikie kauli kutoka kwako. Kamati ya Rombani ni tawi ambalo lina wadada wazuri, warembo, afu wanajua mpira.
Warembo burudani kama yote. Kuna Baby Mary, Vice CEO wa kamati ya roho mbaya, anaujua mpira huo ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio. Leo mmeshiba biriani ya fetete?
Kuna ndio anakuja, kuna mdada anaitwa Fetete Star.
Ndio.
Huyo dada ana baraa lake, kwanza amekaumbika mashallah, Allah kamjalia.
Masha Allah. Wanasema wallahu ahsanul khaliqin.
Naam.
Na Allah ni mbora kuumba.
Ni mboa kuumba. Yes, kaumbika yule mdada. Sasa lakini ndani ya kamati ya roho mbaya burudani kama hizo unazipata. Yaani unafungwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Unafungwa nje uwanja?
Na ndani ya uwanja. Si ndio maana kuambia kwamba sisi tunacheza mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Huku nje ya uwanja tunawacha dada zetu hawa. Tembea.
Msiniumize Al-Qaeda.
Mzubaisha huyo. Usiniumizie hizo nyingi sana, lakini uwanja unalizisha.
Ndio.
Kama unaona kitambi chako wewe usije tu, kwa sababu pale kutakuwa ni mchanga, ni bichi soka.
Bana, wewe ni mtu ambaye mnafanya kazi kubwa mkishirikiana na matawi mengi sana kuhakikisha Simba Sports Club inapiga hatua ya maendeleo katika harakati zake. Simba inakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka Misri tarehe 20. Na hii ni moja kati ya ufunguzi tu wa hamasa ambao unafanywa na klabu ya Simba. Kwa upande wako, hamasa za namna hii unazipokeaje katika michuano hii mikubwa ya African Football League?
Ni hamasa nzuri, ni hamasa nzuri, lakini pia sio ufunguzi wa hamasa tu, na pia ni kwamba darasa limefunguliwa, yani vyuo vimefunguliwa, shule zimefungwa,
Ndio. Shule?
yani shule ni zile za NBC ikiwemo EF, sijui Utopolo, sijui nani, Mtibwa, sijui nani, hiyo ndio ndio nini shule zile zimefungwa za kawaida.
Ndio. Shule za kawaida.
Lakini university ndo Simba Sports Club.
University sasa ndio Simba.
University tayari imeshaingia, Simba ndani yupo ndani, anataka kuwafundisha watoto hawa ambao wameingia darasani yani wafundishike kujua ni jinsi gani ya kupata matokeo, ni jinsi gani ya kupata cheti ambacho ni kizuri.
Ndio.
Sio tu bora kushiriki tu, unapigwa ndani, unapigwa na nje, afu then unaondoka.
Unaondoka.
Lazima uache historia, lazima uonyeshe kwamba vile wewe ni mkubwa, na ukubwa huu haujaja hivi hivi.
Ndio.
Na pale unapokuwa unasoma kwenye chuo lazima uwe mwanafunzi bora kupata kile ulichokihitaji. Sasa sisi tupo hapa, Simba Sports Club ipo hapa, na hizi hamasa jinsi tunazozifanya leo hii tumefanya hapa, nafikiri umeona kabisa draw imechezeshwa.
Ndio.
Hii draw tumeshafahamu, tumeshazoea kuona kule Simba Sports anapangwa sio na nani na nani na nani kule CAF, FIFA tunaangalia, lakini leo hii draw imechezeshwa wazi, na hii wataiga. Unaona?
Wataiga.
Na hii wataiga, watachukua. Ni wazee wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo sisi tayari tumeshaanzishia hamasa hii. Al Ahly ni timu ambayo Wazuri, wachezaji wazuri, lakini pia ni timu kubwa barani Afrika, inajua ni kitu gani ambacho inakihitaji, na ndio maana walivyosikia kwamba, sio kwamba kusikia, walivyojua kwamba wanakutana na Simba Sports Club tarehe 20, wamewazuia wachezaji wao kwamba wasiende katika timu za taifa. Kwa sababu gani? Wanajua ugumu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, watakutana matokeo ya aina gani. Lakini pia pitch imeboreshwa, matokeo nini, uwanja umeboreshwa vizuri, wanahitaji kuona, na ndio maana sisi kuambia hivi, chagueni muda wenyewe wenyewe, mnataka muda gani mcheze. Mnua mnasingizia visingizio vingi, tunachezeshwa sijui saa 10 sijui hivi na hivi. Sasa burudani imerudi jioni, Al Ahly anapigwa jioni, yani giza na nini, totoro limeshatanda, yani siku ya kuamkia Jumapili sisi Waarabu tunasema.
12. Bana, neno la mwisho kama semaji la kamati ya Roho Mbaya.
Maneno yangu kwamba ya mwisho ni kwamba njooni wana Simba Sports Club kesho, kilele cha Bonanza, wiki ya hamasa ndani ya Coco Beach fukwe, yani fukweni pale tutakuwa tunakipiga. Njoo ushangilie, njoo na timu yako hii moja tu ambayo ni kamati ya roho mbaya Simba Sports Club, na hakuna timu nyingine zaidi ya kamati ya roho mbaya Simba Sports. Tuambie tu ndugu zetu hawa ambao ni mpira maendeleo, wakari nini, wekundu wa Kariakoo waje, sisi tutawafundisha mpira, na wakifuzu kupita hapo basi tunawapa njia zingine za kuhakikisha kwamba wao wafanyaje, wanakuwa vizuri.
Bana, huyo ni Al-Qaida bin Abbas, semaji la kamati ya Roho Mbaya. Na nikwambie tu kwamba pembeni yangu niko na Kisukari. Kisukari bwana ni msemaji pia katika tawi lao la mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo. Nataka nisikie neno moja tu kutoka kwako kwa sababu umechelewa. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri.
Mambo yanaendaje?
Mambo nayaona vizuri kwa sababu leo nadhani tupo kwenye wiki ya super.
Pale. Hivyo uwanjani unacheza namba ngapi?
Mimi namba 12.
Namba ngapi?
12 ndo namba yangu.
Acha bana.
Miaka yote.
Mwisho namba 11 uwanjani.
Hapana, 12 ipo.
12.
Ile kushangilia mwanzo mwisho afikie namba ngapi ile? Ile 12.
Sio kazi ya kitoto.
Nakwambia. Ila nachoweza kukisema kitu kimoja tu. Wana Simba kate tiketi, wavae jezi, wapendeze. Waje uwanjani kwa wingi, waje waone. Kuanzia namba 1 mpaka namba 11 pale kwenye pichi kwa Mkapa.
Ndio.
Pia wasisahau kuangalia namba 12 ndani ya jukwaa.
Mashabiki sasa.
Wakiiona mpira na maendeleo, wekundu wa Kariakoo, watoto wa mjini wakishirikiana na wanasimba wengine na matawi mbalimbali kushangilia Simba yao na kuhakikisha tunapata pointi 3 na mtu anaondoka analia.
Surprise gani Al Ahly wataipata kutoka kwenu Simba Sports Club?
Kuna goli si chini ya 3.
Si chini ya 3.
Kwa sababu tunaiamini timu yetu na tumejiandaa vya kutosha. Al Ahly hata wakipokelewa na nani wapokelewe tu, kwa sababu wenzetu mapokezi wamezoea.
Yaani fresh tu.
Ni poa tu.
Au sio? Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
Wacha wapokelewa afu utakuja kuwaumiza.
Waache wapokelewe, tunakuja kuwaumiza na watu waliowapokea.
Ha?
Al Ahly wajiandae na hili. Simba Sports Club si timu ya mchezo mchezo.
Nyie mtafungwa, nyie mnajiamini.
Timu iko vizuri kiongozi.
Mtakuja kufungwa nyinyi.
Iko vizuri na ninavyokuambia. Cha kwanza Al Ahly watafungwa na nini? Sio uwanjani peke yake. Watafungwa na mashabiki, ile vibe tutakayoianzisha.
Pressure.
Wana mpira na maendeleo, wekundu wa Kariakoo tukishirikiana na wana Simba wote Tanzania nzima wataisoma namba.
Ndio. Bana, huyo ni Kisukari anasema Al Ahly ataanza kufungwa nje ya uwanja na hamasa na vibe la mashabiki wa Simba. Alafu tukienda ndani ya dakika 90 wanaume 11 watamaliza mchezo husika, lakini pia wao katika viti vile watahakikisha kila aliyetazama mchezo huu kupitia runinga ama kila aliye ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ataenjoy na kufurahi. Nilikuwa na matawi mawili hapa, tawi la mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo pamoja na kamati ya Roho Mbaya Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Tukutane muda na wakati mwingine. Sara nyuma ya kamera, bye bye.